Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Vodacom.
Pesa ni M-Pesa.
Tangu nimekuwa maarufu sijawahi kuachwa.
Ehe.
Kabla ya umaarufu nimewahi kuachwa mara tatu, na I'm not proud kusema kwamba walirudi na sikukubali, kwa sababu nina msimamo.
Mhm. Umeachwa sana. Mm. Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Waga sisemi it's over. Mimi huwa sisemi it's over kwenye relationship, huwa naiacha.
Mm.
Hata nigombane naye naweza nisiongee labda naye mwezi mzima. Nikisema it's over, ujue it's over, kwa sababu mpaka nasema it's over mimi namaanisha nimeshahakikisha hii kitu hamna.
Mm.
Umeshaona? So sijai kuachwa tangu nimekuwa maarufu. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho I'm not proud kusema hivyo, lakini nimesema tu because watu wamekazana tu, oh, ndo maana uliachika au ndo maana uliachika.
Mhm.
Hiyo ya kwanza tumeondoa pembeni. Kwa nini niliachana naye? Sidhani kama wana haja ya kujua, because wana uwezo tu wa kujua kwamba niliachana naye, lakini kwa nini nimeachana naye inamaanisha inabidi nianze kudisclose vitu gani anaweza kuwa amefanya ili kuweza mimi kuachana naye.
Ah, no, una Ehe.
To which ni kama nakuwa nimemwanika mtu ambaye sidhani kama nitakuwa nimefanya sawa kwa mtu ambaye labda yuko anamtafuta sasa hivi au watu wanamfuatilia. That's very private kimtindo. Yeah. Kwa hiyo sina haja kutafutia.
Like okay. Point ni kwamba hili swali naomba ujibu, uliachwa au uliacha au uliachwa au alikuacha?
Si nimesema sijai kuachwa tangu nimekuwa maarufu.
No, lakini hamna hiyo haijalishi, hujajibu swali hapa. Ni kwamba uliacha au uliachwa?
Eh. Niliacha.
Uliacha. Okay. Kwa hiyo yeye alikuwa bado anataka.
Sasa hiyo sijui. Hiyo inabidi umuulize yeye.
Na unajua ukimwacha mtu ana Aha.
Wanawake wako very tricky, ujue anachotaka. Hiyo ni kitu kimoja ambacho hata siku moja
Kwa hiyo inawezekana sababu ya kumwacha ni kwamba ulikuwa hujui anachotaka.
Ni moja kwa sababu ya vitu ambavyo amefanya. To which hivyo ndo siwezi kusema vitu gani amefanya.
Okay. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikudisappoint.
Very much.
Anyway, tunaendelea. Anaitwa na Dr. Moshi, anaitwa Dr. Moshi Peter, anasema swala la mke vipi, una mpango wa kuwa na familia yako hapo baadaye?
Yes. Na mpango wa kuwa na familia, watoto kama watano hivi.
Huyu anaitwa Rajabu Yasini anasema unaonekana umetengeneza video yenye kutoa tahadhari iwapo utagombana na mwanadada Mange Kimambi asipate cha kusema juu yako. Swali, je, una mpango wa kugombana naye au unamuogopa sana?
Hamna, nimesema tu mfano.
Mhm.
Najua binadamu hatuko perfect.
Mhm.
Kuna siku nitakuja nikosee.
Mhm.
Kwa mabaya yangu nayajua, ni bora niwaambie mapema ili Mange asiwe na cha kusema baadaye akija kuwa anaongea.
Mhm.
Umeshaona? Huwezi jua hii dunia ilivyo yani. Ni bora tu utoe majini yako mapema kabla watu waje kuyatumia majini against you. Umeshaona? Kwa hiyo nimeyatoa kwangu mapema kabisa. Baadaye hata Mange akisema anataka kugombana na mimi au nikiwa nimefanya kitu fulani anahitaji kugombana na mimi, inabidi labda atafute kipi labda niwe nimekifanya kuanzia hapa leo hii mpaka siku hiyo.
Mhm.
Lakini kwa sasa hivi niko safe. For the meantime inaitwa.
Kwa hiyo vile ulipovitaja pale ndo vile tu,
Vile ni yeah, ndo vikubwa.
hakuna vingine tena.
Vingine vidogo vidogo labda kondom kupasuka na mambo kama hayo.
Aha. Ushawahi kujuta kumpenda Wema?
No. Mimi sijutiagi kitu kwenye maisha yangu. Very free spirited.
Mhm.
Nachukua kila kitu, kama ni kibaya nakichukua kama lesson, kama ni kizuri nakichukua kama improvement pamoja na success.
Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Vodacom.
Pesa ni M-Pesa.